Tukiachana na taarifa hiyo kutoka Mombasa, Naibu Rais William Ruto ametoa wito wa kuunga mkono zaidi wanawake kupitia mradi wa maridhiano BBI. Ruto alisema wanawake wanapaswa kupewa uwezo wa kuwania nyadhifa za kisiasa wala sio kusubiri kuteuliwa. Hali kadhalika, Ruto alikariri kwamba hatashinikizwa kujitosa kwenye siasa za kijamii na viongozi wanaodhamiria kumharibia sifa.
Naibu wa Rais William Ruto amewasuta wahakiki wake wa kisiasa kwa kile alichokitaja kuwa juhudi zao za kumchafulia jina. Ruto alitoa wito kwa jamii kuwaunga mkono wanawake wanaotafuta nafasi za uongozi.
And let us not reduce women leadership into token leadership to be given by nomination. Women can compete and women should be in the National Assembly by election, not nomination. And I hope Parliament will help us correct the anomaly that is currently in the BBI process.
Wakati huo huo, baadhi ya viongozi wanaounga mkono naibu wa rais walikosoa serikali kwa madai ya kuwahami maafisa wa usalama kwa nia ya kuwatumia kushinikiza siasa za mwaka 2022.
Inspector General wa polisi, badala ya kutetea askari wako, wewe unawadhulumu kuwaingiza kwa mambo ya siasa. Wachana na polisi na siasa, Inspector General Mutyambai.
Hiyo Kenya ya wachache kujivunia na wengi wetu mahasla kuvumilia, hiyo tutaizika katika sahau kaburi ya nini?
Kwingineko, Mohamed Yusuf, mwanaye wa kiume aliyekuwa seneta wa kaunti ya Garissa Yusuf Haji, amewahimiza viongozi wa eneo hilo kudumisha umoja ulioridhika hivi majuzi kufuatia kifo cha seneta huyo. Mohamed Yusuf aliidhinishwa na koo mbili za kaunti ya Garissa kuwania useneta kuchukua mahali pa babake.
Hakikisha ile heshima mzee alikuwa akiwapatia viongozi wote, hiyo heshima nitawapatia wote.
Ameingia kwa hiyo kiti unopposed. Na hiyo si dictatorship, ni mapenzi yetu na ni kura yetu, na hii ni haki yetu na maslahi yetu.
We live as a community in honor of our father, in honor of our leader, in honor of our son, in honor of what he did for our country. We ask each and everybody in Garissa, and we are begging, we are begging, and we are asking the voters in this county that we give a chance to Abdul and we make him unopposed in the senatorial by-election.
Na huko Machakos, Gavana Alfred Mutua ametoa wito kwa rais kuandaa kikao na viongozi kujadili masuala tata ya kitaifa yanayosababisha migawanyiko miongoni mwa Wakenya. Mutua alisema ghasia zilizoshuhudiwa wakati wa chaguzi ndogo zilizofanyika hivi majuzi ni ishara ya misukosuko ambayo huenda ikajiri baadaye.
We are going to burn and destroy our country. The violence that we see in our country is because of the style of politics that we have. And Uhuru Kenyatta needs to also listen to the words of God.
Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Gladys Mungai.